Habari ambayo imekusanyia habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, bila kusahau michezo na burudani. Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa saa 18 kwa uongozi wa bandari ya mkoa wa Tanga kutoa maelezo ya maandishi juu ya ununuzi wa matishari yaliyo chini ya kiwango tofauti na maagizo ya serikali. Waziri Majaliwa ametoa kauli hiyo baada ya kufanya ziara ya kushtukiza katika bandari ya Tanga kwa lengo la kujionea utendaji kazi wa bandari hiyo, hasa katika sehemu ya kupakulia mizigo. Mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Tanga ana taarifa kamili.
Nyie Tanga mlitaka mashine zinazojiendesha zenyewe mbili, mmeletewa tatu ndogo ndogo feki. Hamjakataa. Kwa nini hamjakataa?
Serikali imetoa dola milioni 10.13 kwa ajili ya ununuzi wa matishari makubwa mawili ya kisasa yenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi, lakini badala yake yamenunuliwa matishari madogo matatu yenye uwezo mdogo, jambo lililowalazimu watumiaji wa bandari hiyo kuendelea kukodisha matishari makubwa kutoka Mombasa nchini Kenya. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya ziara kushtukiza bandarini hapo na kutaka kujua kulikoni.
Mheshimiwa Mgawe alikuwa Director General ambaye alisimamishwa na baadaye kufukuzwa wakati wa mwaka 2012.
Sasa haya maelezo yote hayo nayataka kwenye maandishi. Kesho saa 6 mchana Jumamosi niyapate ofisini kwangu. Ueleze nani amehusika kikamilifu ili tuchukue hatua. Mahitaji ya poti ya Tanga ni kupata matishari zinazojisukuma zenyewe zikiwa na mzigo kutoka kule kuliko meli, sio za kutumia tena vile vidude pale kusukuma hii. Tunarudi tena kwenye ujima, na sisi tulitenga fedha nyingi tu ili tupate kitu up to date, ili nyewe mfanye kazi efficient. Lakini baada ya kufanya hayo mmeleta vitu ambavyo havikubaliki. Sasa wewe jieleze, kama wewe uhusiki, nataka nione kwenye barua pale ukijitoa. Na kama unahusika na yeyote anayehusika aonekane kwenye ile maelezo yako ya barua ambayo kesho saa 6 nayahitaji.
Jambo jingine lililofanywa na Waziri Majaliwa ni kumwagiza mkuu wa mkoa wa Tanga Mwantumu Mahiza kuhakikisha anazuia uingizwaji wa sukari kutoka nje.
Na sukari ambayo inatoka nje na hatuna uhakika na usalama wake kwa sababu TBS hawaipitii, TFDA hawaipitii na TRA anakosa, tunakosa mapato. Kwa hiyo ile mianya ambayo sasa hivi tunataka tuizibe. Wekeni mkakati hasa na wekeni doria. Jeshi la polisi lionwe namna kujigawa, kufanya patrol ya kutosha, kuwaletea magari mapya. Tunataka maeneo yote yafuatiliwe usiku na mchana.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwa mkoani Tanga kwa ajili ya kushiriki mazishi ya baba mzazi wa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.